Washukiwa wa sakata ya mahindi akiwemo katibu wa kudumu wa wizara ya kilimo Richard Lesiyampe wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya matumizi mabaya ya mamlaka, ulaghai na utumizi wa fedha za umma bila idhini. Jumla ya watu 16 wanasakwa na tume ya EACC na kuwezesha wakulima bandia kujipa shilingi bilioni 1.9 huku wakulima halisi wakiangua kilio.
Afisi za tume ya EACC zimekuwa na shughuli nyingi na hekaheka za kuwakamata katibu wa kilimo Richard Lesiyampe, mkurugenzi wa zamani bodi ya kitaifa ya nafaka nchini Newton Terer na meneja mkurugenzi wa bodi ya nafaka Cornel Kiprotich.
We are planning to have the three who are here arraigned in court this afternoon at around 2 to 2:30. The rest will follow as soon as we bring them to book.
Lesiyampe alikamatwa kwake asubuhi, kisha Kiprotich naye Newton Terer akaletwa baadaye. Wakati maafisa wa EACC wakiendelea kuwahoji washukiwa watatu humu jijini Nairobi, maafisa wao wengine waliwanasa washukiwa wengine watano mjini Eldoret, maeneo ya North Rift. Watano hao akiwemo Virginia Wamaitha, David Barngetuny na David Kipchirchir walitiwa mbaroni pia, huku watatu jijini wakifikishwa mbele ya hakimu wa koti ya kupambana na ufisadi Felix Okombo. Wote wanakabiliwa na shtaka la matumizi mabaya ya mamlaka, matumizi ya fedha za umma bila idhini, jaribio la ulaghai na utepetevu.
The summonses shall require that such of the accused persons who are in Eldoret to present themselves for processing at the EACC regional offices in Eldoret.
Kwa mujibu wa ripoti ya kiongozi wa mashtaka ya umma, shilingi bilioni 11.3 zilitumika kununua mahindi na bodi ya nafaka, ilhali ni bilioni 6 pekee zilizotengwa. Kwenye hali hiyo, watu 18 wanaodaiwa kuwa wakulima ghushi walijipatia bilioni 1.9 kwa kipindi cha miezi mitatu tu, wakulima wakijipata wameachwa nje. Hata hivyo, katibu Lesiyampe, Newton Terer na Cornel Kiprotich walikanusha mashtaka hayo, wakiachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3 kila mmoja. Kesi hiyo itatajwa tena baada ya wiki 3, mahakama ikitarajiwa kutoa mwelekeo. Mark Namaswa, KTN News.